Kuelekea mechi ya leo, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi tumetokea Musoma, tumekuja hapa Dodoma. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo tutapata matokeo mazuri, kwa sababu sisi timu yetu iko vizuri na tuna viongozi wazuri, isipokuwa mpira kama kawaida, mpira unadunda. Mpira ni dakika 90. Na sisi tumekwenda kule, timu yetu imecheza vizuri na ipo vizuri, na huu ni mwanzo tu, kwa sababu watu wasiongee sana tantalila, sisi tuko vizuri. Mwaka jana ilikuwa hivyo hivyo.
Inaonekana timu kama haijakaa sawa bado.
Hapana, timu imekaa sawa, ila mpira una matokeo matatu. Ile bahati ilikuwa sio yetu, na bahati ikiwa yetu leo hapo utaona matokeo yake, kwa sababu kila mtu ana uchungu, wachezaji wana uchungu, washabiki wana uchungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu leo akijalia watu wanakula kichapo.
Hamkupata matokeo mazuri kwenye mechi ya ufunguzi wa msimu dhidi ya watani wenu wa jadi Young Africans, lakini bado mkaenda mkakwaa kisiki dhidi ya Biashara United. Inaonekana kama vile Simba kama ni bado haijaelewana. Bibi Simba.
Sio kweli, kwa sababu si hata mwaka jana jambo lilianza kama hivyo taratibu tu, lakini tulivyokuja kuanza sisi kupindua meza tu, maneno yakaanza, huyu kaongea hivi, hawachelewi kwanza kulalamika, oh, mara marefa wabaya. Sasa hivi wanashangilia, wanachekelea vituko wanavyofanya uwanjani, maana marefa tunawaona macho yao sijui madogo, kwa sababu hata penalty wanashindwa kuzitoa, foul wanaziangalia, wanapeta tu. Wenzetu wa upande wa pili wanashangilia, lakini sisi tumenyamaza kimya. Tukija kuanza sisi mambo yetu, wao wataanza kulalamika, TFF wabaya, marefa wabaya, kila mtu atamuona mbaya, lakini mpira ni utaratibu unaoangaliwa ndani ya uwanja, na sisi timu yetu iko vizuri, tunajiamini na timu yetu, na leo tutapata matokeo, mtaona hapa baada ya kipindi, tutafuteni.
Bibi Simba huyo. Hizi zote ni kuelekea katika mechi ya leo. Bibi Simba, hebu tuambie mnashinda goli ngapi leo?
Kushinda goli ngapi wanajua wachezaji, lakini sisi matokeo yatatokea uwanjani, na afe kipa, afe beki, afe ng'ombe, afe mang'ati, leo kitaeleweka.